Waisrael waliojitolea kupigana katika ukanda wa Gaza sasa hawataki kurudi tena vitani. Kwa mujibu wa shirika la habari la BBC linaeleza kwamba miongoni mwa vijana waliojitolea kwa ajili ya mapambano dhidi ya Hamas huko katika ukanda wa Gaza sasa wameamua kutorejea tena katika mapigano. Yuval Green mwenye umri wa miaka 26 ni mmoja kati ya raia wa Israel ambao walijiunga na jeshi kwa ajili ya kujitolea kupambana na Hamas. Hata hivyo, ni mwanajeshi wa akiba, daktari katika kikosi cha kijeshi cha Israel, ambapo alikisia mara ya kwanza shambulizi la Hamas la tarehe 7 mwezi Oktoba. Anasema Israel ni nchi ndogo, kila mmoja anamjua mwingine. Siku hiyo wapiganaji wa Hamas waliwaua watu 1200 na kuteka watu zaidi ya 250 na kuwapeleka hadi Gaza. Hata hivyo, mateka walibaki katika ukanda wa Gaza na nusu yao wanaaminika bado wako hai. Yuval aliitikia wito wa nchi yake kwa kujiunga na vita mara moja, na alikumbuka machungu ya kuingia kwenye makazi ya jamii ya Wayahudi yaliyoharibiwa karibu na mpaka wa Gaza. Ungeona maiti barabarani, magari yaliyojaa risasi, na wakati huo kulikuwa na maswali kuhusu kujitolea kwa huduma. Nchi ilikuwa ikishambuliwa, mateka walihitaji kuokolewa, anasema. Kisha vita vilianza Gaza. Aliona mambo ambayo hayawezi kufutwa akilini mwake, kama usiku alipoona paka wa kila mili ya binadamu barabarani. Ni kama ni mambo ya unyama. Uangalie kulia, uangalie kushoto, kila mahali ni majengo yaliyoharibiwa tu, yaliyochomwa na moto, yaliyoathiriwa na makombora, kila kitu. Hii ndiyo Gaza ya sasa. Mwaka mmoja baadaye, Yuval ambaye alijitolea kwa huduma ya kivita tarehe 7 Oktoba sasa anakataa kupigana tena. Yuval ni mmoja wa waandamanaji wa barua ya umma iliyosainiwa na zaidi ya wanajeshi wa akiba wa Israel IDF 165 na askari wa kudumu wachache wanaokataa kutumika au wanatishia kukata tamaa kupigana isipokuwa mateka waachiliwe huru. Hii itahitaji makubaliano ya kusitisha mapigano na Hamas. Katika nchi ambayo bado inakumbwa na mgogoro wa kivita katika historia yake, wale wanaokataa kutumika kwa sababu ya dhamira ni wachache katika jeshi lenye zaidi ya wanajeshi 465,000. Kuna sababu nyingine kwa baadhi ya wanajeshi ambao ni wa akiba wa IDF. Sababu ya kutorejea kazini inatajwa kwamba ni uchovu. Kwa mujibu wa ripoti za vyombo vya habari vya Israel, kumekuwa na upungufu mkubwa wa wanajeshi wa akiba wanaojitokeza kutumikia, na baadhi ya vyanzo kama vile gazeti la The Times of Israel vikikadiria kupungua kwa asilimia 25. Sababu nyingi za kujitokeza zinahusisha na mtazamo wa kutokuwa na sababu ya kupigana, hasa baada ya kuona uharibifu mkubwa na vifo vya watu wengi. Mabadiliko katika mtazamo wa Israel ni kwamba hakuna msaada mkubwa wa umma kwa wale wanaokataa kutumikia kwa sababu za dhamira, na kuna ushahidi kwamba baadhi ya maombi muhimu ya wale waliotia saini barua wanashirikishwa na idadi inayoongezeka ya Waisrael. Utafiti wa hivi karibuni uliofanywa na taasisi ya demokrasia ya Israel IDI ilionyesha kwamba asilimia 45 ya Wayahudi wa Israel wanataka vita kumalizika kwa makubaliano ya kusitisha mapigano na kuachiliwa kwa mateka, wakati asilimia 43 wanataka jeshi la ulinzi la Israel liendelee kupigana hadi Hamas ishindwe. Hata hivyo, mshikamano wa kitaifa uliokuwepo baada ya mashambulizi ya Oktoba 7 umeanza kupungua huku migawanyiko ya kisiasa ikiongezeka. Wakosoaji wanasema kwamba vita inavunjwa kwa kushinikizwa na vyama vya siasa vya mrengo wa kulia, kauli ambayo inapata umaarufu miongoni mwa Waisrael wa mrengo wa kushoto ambao wanataka suluhu ya amani. Hii inaashiria mabadiliko ya kisiasa hasa kati ya wapinzani wa serikali ya Netanyahu na wafuasi wa siasa kali za kulia. Netanyahu ambaye pamoja na Gallant wanakabiliwa na hati ya kukamatwa kutoka kwa mahakama ya kimataifa ya uhalifu kwa tuhuma za uhalifu wa kivita, amekanusha mara kwa mara na kusisitiza dhamira yake ya kuachilia mateka. Chembechembe za Yuval kukataa kutumikia zilianza mara baada ya vita kuanza. Wakati huo, naibu rais wa bunge la Senate Nissim Vaturi alitoa wito wa kuharibu ukanda wa Gaza kabisa. Hata hivyo, vijana wengi wanasema watu walikuwa wakizungumza kuhusu kuua watu wote wa Gaza kana kwamba ni wazo la kawaida, na katika hali hii wanajeshi waliingia Gaza miezi michache tu baada ya marafiki zao kuuawa, wakiendelea kusikia kuhusu vifo vya wanajeshi kila siku. Na wanajeshi walikuwa wakifanya mambo mengi. Kulikuwa na picha kwenye mitandao ya kijamii za wanajeshi wakitesa wafungwa, kuharibu mali na kudhihaki wa Palestina Ikiwa ni pamoja na mifano mingi ya wanajeshi wakijivunia picha na vitu vya watu kama vile mavazi ya wanawake na nguo za ndani. Kwa wakati huo nilijaribu kupinga hali hii kadri iwezekanavyo, anasema Yuval. Hiyo ndio hali halisi ya Waisrael ambao wanakataa kuendelea na mapigano dhidi ya Hamas katika ukanda wa Gaza. Na inadaiwa kwamba kundi kubwa la vijana waliojitolea kwa ajili ya kupigana na Hamas wanaamua kurudi tena nyuma kutokana na kwamba wakati huu hawaoni sababu ya kuendelea na mapigano zaidi ya kusitisha mapigano. Endelea kutufuatilia kupitia hapa hapa The World News. Mimi ni Adamu Hussein, endelea kuwa nasi wakati wote bila kusahau kulike, kucomment na kusubscribe channel yetu.